Internet ya tosha, piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kuzoea kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey!
Eti nasema juzi nilikuwa nataka ile issue nikunyang'anya, sema ndio mambo yakawa yameingiliana tena.
Eh? Uninyang'anye?
Eh.
Uninyang'anye nikupe.
Ah, ulikuwa unipe basi.
Unajua huyu anaweza kawa alikuwa kibaka zamani kabla mambo yake hayajakaa vizuri.
Takuwa alikuwa kibaka.
Eh. Alafu siku hizi mwanangu kuna tabia fulani ya wiziwizi wa kiakili sana.
Yaani uwezo wa kiakili ulikuwepo, sema sasa hivi akili zao wamezidisha sana.
Unajua ile story ya kwamba wanakurushia nani mawe wanakurushia mayai kwenye kioo cha gari cha mbele. Afu si unajua kama ukirushiwa tuseme kitu chochote kwenye gari unawasha wiper nini unatupia maji.
Eh, mm,
Sasa ukitupia maji kwenye mayai ndio inazidi kufanya kioo chako cha mbele
naelewa ni.
Sasa siku hizi ninasikia ndo wanaiba hivyo. Kwa hiyo ukishamwagia maji ile pap unakuwa ndo huoni kabisa yani.
Eh. Mama mama mama.
Kwa hiyo ndo wanafanyaje?
Kwa hiyo si utasimama?
Toto.
Mambo
Mambo. Karibu mzima.
salama tu mzima.
Zima.
Uko fresh?
We ni yule nani?
Kitambo.
Bana, karibu ukae pale.
Karudi.
Njoo kae hapa.
Hiyo meza inasogea, unaweza kuisogeza ukapita ukae alafu ukarudi tena.
Wacha nimsaidie.
Ah, gentleman.
Let me do this.
Ah, Beka hata hujaitwa leo? Wallahi wa billahi.
Au kwa sababu Bi Nora karudi.
Kaja duki kishe. Sikamwona mrembo.
Asante.
Aya, ngoja nimalizie story yangu wakati mrembo anaekwa vizuri. Umesikia?
Mm.
Kwa hiyo ukishawasha wiper ile nini ndo unazidi kufanya kioo akizidi kuona.
Kutengeneza.
Eh, naelewa ni.
Kwa hiyo si utasimama?
Mm.
Ukisimama tu mwanangu, wewe umetoka nje kwenye ndai, watu wanamalizana na wewe.
Eh, yaani ay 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 ay.
Kwa hiyo inabidi wewe muangalie kichizi. Sema wewe siongei nawe kwa sababu najua una bajaji na pikipiki.
Hiyo inakuwa wapi sasa labda?
Na watu wengine. Karibu sana sister.
Inakuwaje labda?
Asante.
Sister Norah.
Sister Nora.
Niambie.
Unajua mimi najua jina lako la serikali. Sawa? Unaitwa Nuru Nassoro.
Yeah.
Si ndio?
Aha.
Lakini jina lako la kisanii likarudi kuwa Norah. Haikukuletea matatizo kwenye familia?
No, hajaleta matatizo. Ni mimi mwenyewe tu wakati naanza kuigiza, ndio sini yangu ya kwanza naanza, kamera iko mbele yangu, wakaniuliza, wakawa wamesahau kama hawajanipa jina. Wakaniuliza, kwa hiyo hivi wewe utatumia jina gani?
Watu wengi wakatoa majina tofauti tofauti, wengine Koku, wengine nani, lakini mimi nikajikuta nasema mimi nataka niitwe Nora. Hivyo.
Ulikuwa unaipenda toka zamani hilo eh?
Kuna mdada mmoja nilikuwa nampenda sana, rafiki yake anti yangu.
Okay.
Kwa nampenda alivyo mcheshi, mzuri, lakini haringi, yani akija pale nyumbani na enjoy kumuona. Kwa hiyo ndo nikalipenda hilo jina lake.
Okay.
Na kwa sababu kipindi kile tulivyokuwa tunafanya michezo ya tamthilia, ilikuwa hatubadilishi jina. Unatumia jina hilo hilo kwa michezo yote. Ya, baadaye kabisa ndo tulikuja tukabadilisha majina.
Ah. Okay.
Tukaambiwa tubadilishe majina.
Zamani sana tulikuwa tunaangalia hivyo vitu, michezo ya kuigiza kwenye TV ambayo ilikuwa ina mwendelezo. Sawa? Na asilimia kubwa ya Watanzania, yani mtu alikuwa anarudi nyumbani usiku ile ili ende akaangalie maigizo. Sawa? Lakini huo utamaduni umekufa sasa hivi. Sawa, watu wanaendelea kufanya maigizo na nini, na mastaa wengi wa sasa hivi wa filamu hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri wamepitia huko, wengi tu. Unafikiri kitu gani ambacho kimesababisha hiyo michezo isiwe maarufu kama ilivyokuwa zamani?
Mi naona kwa sababu ubunifu. Sisi kikundi chetu kilikuwa kina ubunifu sana. Yeah. Tulikuwa tunacheza yani pande zote na watu walikuwa wanavaa ya uhusika vizuri kiasi kwamba mtu anatamani kuangalia.
Uhusika.
Alafu pia tulikuwa tunafanya mazingira ya Tanzania, Kiafrika. Yeah. Yaani mtu ukiangalia unaona kabisa huyu ni babu kama babu yangu kijijini, huyu kama jirani yangu, yani ufikirii vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana watu kwa tunawateka sana kwa staili hiyo.
Na kipindi kile watu walikuwa hawatumii majina yao kwa ajili ya kujifaidisha. Sijui kama unanielewa, nitakufafanulia. Kwa mfano, sasa hivi mtu akiwa movie star ndo chochoro yake ya kupatia mabwana na mabibi.
Yeah. Yeah, kweli.
Umeshanielewa? Lakini pengine kipindi kile ilikuwa ndo chochoro yako ya kupanda daladala bila kulipa nauli. Wewe unachukuliaje?
Mimi hiyo kiukweli ndio inafanya hata sisi wasanii wa zamani tunaijua hii sanaa tumehangaika nayo, tunajua machungu yake, inatukatisha moyo kiasi kwamba tunakosa hata wafadhili, kwa sababu wasanii wengi wanaoingia sasa hivi kwenye movie wanataka tu kuonekana, yani kwamba kujitangaza, yani anataka kujionyesha niseme kupitia kwenye movie. Na hiyo ndio inaleta matatizo sana kiasi kwamba yani hata sanaa yetu hii ya filamu imebaki hapo hapo, sana sana tu inazidi kwenda chini. Of course wakaka wengi ndio wako wameshikilia vizuri hii tasnia kiasi kwamba wao ndio wana produce movie kwa sababu ndio wako serious. Ila wanawake wengi wanaoingia huku wanaona kama ni sehemu tu ya kupita, lakini sio sehemu ambayo anaweza akaishi yani ikawa kama kazi, akafanya vitu vingine vingi na akaweza kuajiri watu wengine.
Akajiendeleza.
Umeona? Kwa hiyo unatembea nao hivi, mko location, anaona binti, anaona nyuma kulivyo, anamuona binti labda alivyo vizuri, anaanza yani anasema casting, wanaambiana casting ile, casting ile. Ile inauma kwa sababu ukijiangalia wewe ile sanaa ulivyoipatia tabu. Mimi nimekaa Kaole pale nafanya mazoezi kama of course sijakaa sana, nilipata bahati hiyo, nimekaa kama miezi mitatu, lakini kuna watu wamekaa mwaka, miaka miwili hawaonekani kwenye TV kwa sababu pale kwenye stage hawajafanya vizuri. Umeona? Vitu kama hivyo.
Kutoka kwenye maisha ya uigizaji, kuna kipindi ukaamua kuwa mke wa mtu. Alafu story ambazo zilikuwa mjini kwamba yule mtu alikuwa anaishi naye kwa mganga wa kienyeji.
Mimi nishasoma sana matangazo yule jamaa kwenye redio enzi zangu hizo.
Yule jamaa.
Mwizukulu Ilala Herbalist.
Aha.
Yuko leo masinema.
Nataka utuambie.
Ulilogwa wewe?
Oh, Mwizukulu hajaniloga, ila ni tulipendana.
Kiroga utajua. Kiroga hujui bana wewe.
Yeah, kwa sababu mimi watu wengi hawajui mimi tulipendana vipi na Mwizukulu.
Mungu amrehemu by the way.
Ya, Mungu amrehemu. Yani yeye alikuwa kama mfadhili wetu kwenye Kaole.
Akaamua kukufadhili na wewe tena.
Tulikuwa tunatumia ofisi yake nini. Sasa katika zile mishemishe za kwenda location nini, ndo akanipenda pale.
Lakini watu wengi wanajua, oh, sijui ulienda kwa mganga, sijui ndo akakupenda, sijui nini. Hivyo vitu sio vya kweli, tulipendana kama watu wengine wanavyopendana. Na yule hajakuwa mganga hivyo watu wanavyofikiria. Eti kwamba eti sijui anakaa na matunguli au vipi, alikuwa anauza dawa za asili. Yeah.
Alifariki kabla nyinyi kuachana ama alifariki wakati bado mlikuwa mke na mume?
Tulikuwa tumeshaachana alivyofariki.
Okay. Na sababu ya matatizo ya ndoa yenu?
Sababu tu yani alikuwa hapendi nifanye tena kazi zangu. Alikuwa anapenda kupiga, yani kwangu alikuwa ananipiga. Kwa hiyo mimi nikashindwa.
We ni kioo cha jamii, au sio? Kuna watu wengi sana ambao wanapigwa katika ndoa zao au katika mahusiano yao, lakini huwaga hawasemi. Wewe wakati huo katika hayo mahusiano ulikuwa unaiongelea hilo swala kwamba anakupiga kwa watu pengine wa karibu ama family?
Tu familia yake ilikuwa inajua. Basi ndio kisa cha kuachana. Lakini watu wengi walikuwa wanaongea vitu tofauti, na yeye mwenyewe alikuwa yani kwa sababu hajapenda tuachane. Kwa hiyo akawa anatumia magazeti kuongea vitu ambavyo sio vya ukweli juu yangu. Lakini kikubwa ni hicho kwamba alikuwa ananipiga, hapendi nifanye kazi zangu za sanaa hivyo yani.
Wewe ulishawahi kuwa mkubwa sana. Umeshanielewa? Hamna mtu alikuwa anakushika enzi zako kwa upande wa wasichana. Ukimwona msichana ambaye yuko juu sasa hivi, movie star, jinsi ambavyo anaishi, jinsi ambavyo watu wanamchukulia, unasikia wivu pengine kwamba da, mimi nilibugi sana.
Siwezi kusema kwamba nilichezea maisha kwa sababu sijafanya kazi za kunifanya zinilipe kiasi kwamba niseme zile pesa nilizozipata ni kweli ningefanya hiki kitu. Umeona? Mpaka sasa hivi siwezi kusema eti kwamba kuna msanii ambaye yuko juu ananisumbua mimi kiasi kwamba nikimuona namuonea wivu, kwa sababu najua bado sanaa haijalipa kihivyo, labda wa wanaume lakini sio wanawake ambao mimi ndio na
Una majuto yote katika maisha yako? Regrets?
ya kitu ambacho mimi huwa najuta ni kuolewa. Niliolewa mapema sana, niliolewa bado mdogo. Ule muda labda ningeweza kufanya vitu vingine kwa wakati ule, lakini mimi niliolewa bado mdogo.
Kwa wenzetu wa nje kwenye maisha ya maigizo, labda tuseme kwenye fame, watoto wanapojiandaa, mzazi anapokuja kuomba mtoto wake aende kuigiza kufanya vitu kama mnavyofanya nyinyi, huwa wanafurahi na wanaandaa watoto wao mapema kuwa hivyo. Tofauti na hapa, mzazi anaposikia kwamba mtoto wake anaingia kwenye filamu na nini, anajua mtoto wake anaharibikiwa moja kwa moja. Unafikiri kwa nini hiyo picha ipo kwa watu?
Ni kwa sababu ya mambo sasa hivi wasanii wanaoyafanya, ndio kama ninavyokuambia, yani mtu aigizi ili afike mbele, labda akukutane na kina Omotola, akakutane na kina nani, unaona, alete challenge hapa hapa kwanza nyumbani vizuri. Lakini mtu anaigiza ili sijui aongwe gari, akutane na PDG, na yani na unaona, kwa sababu mimi naweza kusema afadhali mimi niliolewa au sisi kipindi kile sisi ambao wasanii wa zamani tulikopo tunapata mtu unaona kweli umetulia mpaka mtu unafikia stage anakuoa. Unaona? Wao sasa hivi unaona tu anapanga, yani una wazazi watu wa nyumbani ambao wanafuatilia sisi, wanatufuatilia sisi, wanaona yani mtu katoka kwa huyu kaja kwa huyu kaja kwa huyu, na sio ndoa, ni uchafu tu.
Movie gani ambayo ulishawahi kucheza ukaipenda sana, ama character gani ambayo ulishawahi kuicheza ukaipenda sana?
Umeona? Kwa vile mtu anaona hata mtoto wangu basi atachezewa tu kama hawa wanavohamahama, yani yuko kwa huyu yuko kwa huyu, kwa sababu tu ya maslahi.
Katika kumbukumbu zako kuna movie gani ambayo ushawahi kuifanya wewe kama wewe?
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey!
Mkasi.
Katika kumbukumbu zako kuna movie gani ambayo ushawahi kuifanya wewe kama wewe?
Ya kwanza ni Sikitiko Langu, alafu kuna nyingine nimeifanya juzi inaitwa Msimamo Wangu ambayo nimeiproduce mwenyewe.
Umeproduce mwenyewe?
Yeah.
Okay. Hapo hapo. Kuna tabia ya waigizaji wa Bongo kuwa waandishi wa script, kuwa madirector, kuwa waigizaji, kuwa wanaomiliki vyombo na wauzaji pia.
Ni kweli hiyo ni tatizo, alafu ukiangalia, yani niseme kwa sababu pia malipo nahisi. Malipo yanayotoka. Sasa mtu anaona akimgaia pesa sijui director, sijui mtu wa wapi wa wapi, ile pesa anavyoigawanya inakuwa kama anakuwa anapata ndogo yeye. Kwa hiyo anaamua afanye hivyo vitu. Lakini kiukweli inashusha kiwango cha movie, vitu vinaenda ndivyo sivyo, continuity, mtu wa continuity hayupo, long take imeruka hiki, yani hivyo. Mambo yanakuwa hayaendi serious. Na ndio maana movie unaangalia inakuboa.
Okay.
Wewe ushawahi kufanya movie na Kanumba.
Katika
Kanumba alikuwa na kampuni yake, lakini alikuwa anafanya kazi ambazo zilikuwa sisi zinatutangaza kimataifa na zilikuwa zinaonekana kweli hii kazi.
Kanumba kwanza alikuwa anapenda challenge. Alikuwa anataka kuangalia, yani anaangalia watu fulani wanafanya movie, kwani wana nini? Umeona? Na ndio maana akaweza kuwafuata Nigeria kwa gharama ambazo yeye mwenyewe alijua amezipata wapi, akafanya nao kazi. Kwa mfano kama sasa hivi nani wasanii waliopo, kuna wasanii wachache wapo wamefikia huo uwezo wa kufanya hivyo, lakini hawawezi kwa sababu wanaogopa, yani wanataka wao, wanaangalia tu Tanzania. Anaona sijui nisemaje, maana kusema atafunikwa kama wewe utataka utafunikwa tu kama una yani chochote ukubali katika kutafuta challenge, uongo?
Yani kabisa.
Kwa
Yeah, hata
Hapo hapo kwenye
hiyo unahisi watu wanakubania?
vibaya mno. Wewe unavyofikiri inakuwaje? Wewe ushaona mimi nacheza movie na msanii gani ambaye unayemjua wewe wa kike au sana sana wa kike ambao wana mikataba huko Steps, wana uwezo kabisa wa kufanya kazi.
wanakuogopa au wanaogopa uwezo wako hapo?
Yeah. Na wao sasa kikubwa wanachoangalia ni wao mapedeje wao. Umeona? Anaona mimi nikicheza na Norah of course Nora kitu kingine ukiongelea Nora.
Toka umeanza kuwa star, umeshaishi maisha fulani hivi, na hapa katikati mambo yakawa hayaendi vizuri, kama hivyo unabaniwa, pengine unakosa kazi. Umeshawahi kulala na njaa au kuamka huna hata buku kudadadeki? Ishawahi kutokea?
Ishawahi kutokea.
Hiyo inakufanya wewe ujisikiaje?
Najisikia vibaya sana. Natamani yani nikijiangalia hivi kwenye kioo najiuliza mimi kwa nini mimi? Kwa nini yani sio mimi kwamba roho yangu na nafsi yangu na sura yangu nitaipeleka wapi?
Ushawahi kujifikiria kujiua?
Kitu ambacho unaona kwako hakiwezekani, kinawezekana na Mungu kashakupitishia kila kitu. Umeona? Lakini unaona tu ni watu wachache wanaotengeneza, yani hapa iwe hivi isifike huku. Umeona? Hiyo ndio inaumiza sana. Na ukiangalia pia industry yetu haijakuwa nani hao madistributor wachache na tayari wameshawashikilia watu wachache. Kwa hiyo nikipeleka movie yangu pale inawekwa kapuni.
Wewe ni mwigizaji wa muda mrefu sana. Na kwenye tasnia ya Bongo Movie sasa hivi, yani waigizaji wako wengi kishenzi. Nihitaji jina moja tu la mtu ambaye unahisi anaigiza afu anatakiwa aache kuigiza. Yaani anafanya kitu ambacho hakimsuit.
Sicho.
Yeah.
Siwezi kumtaja.
Lakini yupo.
Wapo wengi.
Itabidi umtaje hata mmoja au wawili, kwa sababu katika macho yetu sisi hapa watatu na wengi ambao wanaangalia, we ni mmoja kati ya malejendari wa hii sanaa hapa. Umeshanielewa? Pengine sisi hatuwezi kuwaona hao watu, hatuwezi kujua kwamba fulani anafanya lakini hafanyi kama inavyotakiwa kufanyika.
Anakosea sehemu, yeah, inavyotakiwa.
Kwa hiyo wewe unatakiwa tusaidie sisi.
Bwana, mimi naogopa.
Usiogope. Mimi si umeona?
Ukiogopa
Hapa na kiki.
Check, check, check.
Hapa mtu mwenyewe ana kiki yani.
Hatari.
Kwa sababu wenzako pale washatega mingo zao.
Hapana, si tuko hapa kwa ajili ya kujenga.
Hamna. Sasa ukiogopa utakuwa
Sisi hapa tunatakiwa tujenge.
Tuko hapa kwa ajili ya
Kwa
unachangia kwa
kujenga.
sababu wewe umeongea maumivu mengi, umesema kwamba watu sasa hivi wanabaniana hapa isifike kule,
kudidimiza pia.
Yeah.
watu wanachukuana wenyewe wenyewe, wa zamani unawaona mkiwaweka watawafunika.
Wapo, wapo.
Kwa nini unashindwa kumtaja mtu ambaye anayeharibu kazi yako?
Wapo sana.
Na utakuwa I'm serious, utakuwa umetusaidia sisi pamoja na yeye pamoja na watu wengine ambao wanaenda kununua hizo CD ama whatever.
Ambao wananunua kazi zao.
Mimi hawa watu wa Wizara ya Utamaduni na Michezo.
Wafanyaje?
Yaani naona kama waangalia, ni wanaangalia tu ofisi yao, waangalie sisi wasanii tunapata shida gani.
Okay.
Yeah.
Moja. Pili, katika wasanii ambao wanafanya kazi.
Katika wasanii waigizaji.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kipo sasa hivi kwenye tasnia yetu, kujiridhisha. Yaani producer anajiridhisha kwa sababu tu ya gharama. Unajua hizi wasanii wengi wameingia kwenye tasnia kwa nini? Kwa sababu maproducer wengi wakinifuata, kwa mfano kama mimi naijua kazi yangu na najua nimepata na vipi shida na nataka sasa hivi nilipe. Umeona, yani niishi kwa ajili ya kazi yangu. Kwa hiyo mimi ukinifuata nitakwambia nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Sasa akimfuata hao wengine walioingia wengi wengi hawa ni free.
Au mwingine anapewa hela ya mafuta 10,000.
Umeona? Na anakuja na begi lake la nguo hapo, hana shida yoyote yani. Umeona? Na hana gharama yoyote.
Yeye kwa madai yake yeye anasema nataka nikutoe, ndio anamtoa yani.
Ehe, anataka nikutoe. Na yule producer anajiridhisha akimwangalia, anasema huyu si kama Norah tu. Umeona? Tayari.
Nola mmoja tu.
Kazi inafanyika, kazi inatoka tayari movie mbili na yeye yuko kwenye kundi fulani lao wanajiita mastar. Unaona, na yeye anajiita star tayari. Kwa anaendelea hivyo.
Okay, so ni nani?
Okay, so ni nani?
Kwa hiyo siwezi kumharibia mtu kitu ambacho anapata.
Nani? Ngoja nikwambie, haina haja ya kuwa mwanamke, ingawa unaonekana una matatizo sana na wanawake kwa sababu pengine hawafanyi kazi kubwa ili kufika pale ambapo wanatakiwa wafike.
Yeah.
Pengine mambo yake yanyoke zaidi kwa sababu yameshanyoka.
Hajanyooka, hujanielewa, hajanyooka. Kutumia wanaume sio kama mtu mambo yake yamenyooka.
Sasa kwa upande wao, wao wako sawa tayari. Umeshanielewa? Mimi naelewa wewe umetokea wapi. Naelewa yani kitu ambacho unajaribu kukiongelea ambacho ni sawa kabisa. Haitakiwi iwe hivyo. Pengine wewe pia ulishaikuwa kwenye situation kama hiyo. Sawa, enzi zako wakati unakuwa mpaka ukaamua kuolewa wakati uko mdogo, kwenye decisions ambazo umezifanya ambazo saizi unazijutia. Ndo maana mimi nataka wewe utuambie, mimi na rafiki zangu, ni nani ambaye unahisi anafanya kazi sawa, lakini
Anaigiza afu hatakiwi.
Anatakiwa atoke.
hafai kufanya hiyo kazi ambayo anaifanya. Tusaidiane tu.
Mimi bwana Salama, mimi na tatizo moja. Mimi wananiambiaga mkorofi. Kwa sababu gani?
Utakuwa mkorofi mimi wewe pamoja na Muba.
Kwa sababu mimi napenda sana kuongea ukweli.
Si ndo tunaongea ukweli sasa
Si ndo
Umeona?
hapa?
mkasi hapa tunaongea sasa.
Sasa nikiongea na hivyo vitu pia.
Basi naomba si tutaje majina alafu wewe utasema kama ni ndio au hapana.
Aha.
Sawa? Anza wewe.
Kajala, ndio au hapana?
Ndio au hapana?
Hayo mabifu nyinyi. Mimi sitaki mabifu mjini.
Hapana. Hamna bifu wala
Hamna bifu
Nataka niwe na
samaki.
Nola.
hela, sina hela naishi kwa amani. Sitaki
Kwani
Usikonde.
Usikonde, si mimi nimeanza Kajala.
yaani wewe huru tu.
Ndio au hapana?
Ndio au hapana?
Hapana.
Steven Nyerere.
Hapana.
Endelea huko.
Wema Sepetu,
Ya, anafaa.
Alafu Rose Ndauka.
Anafaa vibaya mno.
Batuli?
Hamna kitu.
Wolper.
Anajaribu.
Ndio au hapana?
Ya, anafaa, anafaa.
Aunty Ezekiel,
Ndio.
Hamna kitu.
Endelea.
Bana nani huyu?
JB?
Yeah.
JB anaweza.
Hemedi.
Anaweza.
Mlela.
Mlela, Mlela.
Ndio au hapana?
Hapana.
Ngoja ngoja Lulu.
Ndio.
Kuna yule demu anajiita Angelina Jolie, anaitwa nani tena huyo?
Angelina Jolie Bongo, naomba ninywe maji.
Ngoja kuna huyu demu alei huyu.
Nani
Kuna huyu demu Angelina Jolie.
anaitwa nani tena huyo? Nani? Irene Paul.
Kuna huyu demu alei huyu bana.
Irene Paul.
Demu alei nani huyu? Acha
Johari.
La Johari.
Johari.
Eh?
Johari.
Nani Irene Paul?
Yeye anaweza.
Huyu wa sasa hivi bwana anaotokana leo nani huyu bwana mweupe huyu nani anaitwa huyu?
Chuchu.
Chuchu Ansi.
Hamna kitu.
Okay, asante sana. Mimi nimemaliza.
Alafu hii issue ya hivi itakuwa
Ehe, nimekumbuka. Juzi juzi uliachwa.
Na Bwana
Lukman. Kwanza ngoja, umeshawahi kuolewa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara ya kwanza na yule bwana mganga wa kienyeji ambaye hatukuonaye tena duniani. Mara pili ni bwana Lukman. Nasikia bwana Lukman mlikuwa mnazichapa sana.
Unamzika mpaka unataka kunyonya rangi za beki.
Alafu siku nyingine unaamua kujikatakata na viwembe nini? Kuna lolote?
Hamna, ziko wapi alama?
Kwa hiyo sio kweli eh?
Hamna.
Kwa nini umemwacha sasa bwana Lukman ambaye alikuwa anaonekana, nimeona picha kwenye gazeti wakiwa wanaoana wako kwenye mahaba.
Sio kweli. Every single
Huyu si unamwona macho yake basi ndio alikuwa
Hatari. Wewe ndio
hadi anakuwa makenge.
yaani macho mpaka yanakuwa makengeza.
Kitu gani kimetokea?
Tulishindana itikadi.
Na yeye alikuwa anakupiga. Huyu anaonekana yeye ni mgomvi kwa sababu bwana Mwizukulu alikuwa
Itikadi, itikadi.
Alikuwa anampiga na huyu alikuwa anakupiga.
anampiga.
Unajua kuna siku tumekutana
Na huyu alikuwa anakupiga.
Hamna
na yule mshikaji na
Huyu ana
itikadi.
Muba, unakumbuka?
mdomo huyu.
Sio huyu sio mdomo au unakuwa au itikadi wapi au unakuwa ile yani upande wako wewe kidogo ile kupika, kufua nini kuna vitu vinakuwa vinaruzi.
Itikadi, itikadi tulishindwana. Hamna.
Naona umetuharibia dili bana.
Huyu sibandiki kucha, mimi napika, nafua, sipendi kubandika.
Mzazi baba alikuwa mlevi sana, mama alikuwa mtu wa kutembea tembea nje pale, ma drugs na nini.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Switch on, switch on, switch on, switch on. Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kuzoea kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.